Na visu, si ni kweli? Mimi nina habari njema. Housing unalipia kitu kidogo, unakuwa ni kama unalipa rent na mwishowe nyumba inabaki yako. Hiyo ni bottom up ama si bottom up? Na nyinyi watu wa Kajiado niwaulize, mumekuwa mkisikia William Samoei Ruto alisimama kiti akiwa kijana mdogo. Kuna siku amewahi shindwa? Amewahi shindwa? Kama alishinda deep state by then, atashindwa 2027? Hiyo si ni ndoto kubwa? Mimi nataka niwaombe watu wa Kajiado, tutembee na serikali, tukule matunda ya serikali, tusupport serikali ambayo inatuonyesha mambo mazuri. Na ndio sababu sisi, mimi kama mama county wa Trans Nzoia na sisi kama wana Trans Nzoia tunatembea na William Samoei Ruto. Na daktari, mnaambia daktari ni ngapi? Mwisho nimesikia watu hapa mambo ya ukabila, si ni kweli? Wamama hai, mimi ni ambassador ya kuua ukabila kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkalenjin, kuanzia kwa shingo kurudi juu na kuanzia kwa shingo kuenda chini, mimi ni Mluya. Kwa hivyo mimi ni kabila gani? Si mimi ni Mkenya? Na mimi najua wamama hapa wengi ni Wakenya, kwa sababu sisi kama kina mama hatuna kabila specific. Na sisi kama kina mama ni lazima tukue ambassadors wa kukataa ukabila. Kwa sababu leo hii ukiambiwa urudi kwenu na wewe una mtoto Mkikuyu, una mtoto bwana Mkikuyu ama Mkisii ama kabila nyingine yoyote, utawachia nani bwana yako? Utaachia nani mtoto wako? Mambo ya ukabila tumesema ishi. Wale wa ukabila wafanye nini? Na watu hapa bado wanaume wanapiga wanawake. Ama nyinyi ndio mnapiga wanaume? Wanaume wanapiga wanawake ama wanawake wanapiga wanaume? Mnapigana? Nimeona kuna mixed feeling hapa. Kuna wale wanasema wanaume wanapiga wanawake, wanawake wamesema wanapiga wanaume, wakasema mnapigana. Na mimi nataka niwaambie mambo ya kupigana ilipitwa na wakati. Wengine wamesema wako single, lakini hata single mothers tumeona wasichana wamekatwa into pieces. Mumeona ama mjaona? Wamekatwa na visu, si ni kweli? Mimi nina habari njema. Mambo ya wanaume kupiga wanawake tunasema ishi. Unajua Mungu aliwapatia wanaume fimbo ndogo mzuri sana ya kupiga ama kuadhibu kina mama nayo. Na hiyo fimbo inaleta upendo ndani ya nyumba. Inaleta upendo wapi? Kwa hivyo tunataka kusema hivi watu wa Kajiado. Leo hii mzee akikuja nyumbani anataka kukupiga na rungu ama anataka kukupiga na panga, mwambie atumie fimbo alipewa na nani?
Asante sana.
Atumie fimbo gani?
Asante sana.
Asanteni sana. Pia mimi nimekuja na mchango wangu wa 100,000.
Asante. Haya, so wamama kwa vijana, watu ya empowerment, wacha tuseme ya kwamba viongozi wengi wakubwa wanakuja. Tutapatia MCS wetu na tupatie mama ya kaunti aendelee kupokea wageni. Na mimi kabla sijamaliza, huyu mama mrembo wenu anatosha atoshi? Huyu mama aendelee asiendelee? Wapi vikelekele ya huyu mama Leah Sankaire? Huyu mama anatosha ama atoshi? Aendelee asiendelee? Huyu anatosha kabisa kabisa. Two term, alete maendeleo, empowerment, akazane na kina mama, alete agenda ya matibabu, aendelee asiendelee? Hebu mkono yake namna hii niangalie mama Leah Guys. Yeye ako na wageni wakubwa ambaye amefika. Sisi ni watu wadogo, tumefika ili tukiondoka, wakubwa wakifika, nyinyi mtawashikilia, mtawakaribisha, mtafanya biashara. Na wale wanabomoa mali ya watu, nyinyi watu ya Kajiado tunataka kusika kwenu. Nyinyi mnasema washindwe ama wasishindwe. Usibomoe biashara ya mtu mdogo, maana yake hiyo ndio maisha yake. Hata leo tukiwachangia muweze kufanya biashara iende mbele.
Kesho utafungua duka ndogo itakuwa kubwa. Na hivyo ndivyo mambo ilivyo. Nitampa huyu mama aendelee na kipindi mpaka tamaki ya wageni wote kufika hapa. Na mimi najua mmejitokeza wengi. Tusalamie watu ya Marsabit. Wapi mkono ya watu ya Marsabit tukifika huko? Asante sana.
Wekeni wimbo kidogo kidogo kidogo. Mkutano hatujamaliza, ninaomba wote turudi. Ninaomba wote turudi, tupatie wageni waende. Wale wageni ambao wanaondoka, asanteni sana. Asanteni sana. Aya, tuimbe kidogo, wageni wetu wakiondoka ndio sisi tuendelee na program yetu. Program ni kuanza, inaanza, bado tunamsubiri Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Kithure Kindiki yuko njiani anakuja. Asante sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Sitaki mkienda mnaacha pesa yenu jemeni. Asanteni sana, mimi naomba tuimbe tukiendelea.
Mambo ya tuta miendelee. DJ, DJ, tuwekee wembo ile ya Ngai. Mbeo ya Ngai, mbeo ya Ngai. DJ, DJ, harakisha. DJ, DJ. Mbeo ya Ngai. Sio hiyo, sio hiyo. DJ, ile ingine, ile ingine. DJ. Wapi tuta? Imbeni mkifanya hivi. Mambo ni namna hii. Mambo ni namna hii. Fanyeni hivi. Sioni vidole ya tuta. Tuta. Wapi shangwe na vigelegele?
Hebu nikuulize.
Changamkeni.
Hiyo sauti mmeilink kwa nini? Ama iko kwa hiyo 832? Eh? Haya.
Nataka kuona tuta. Pande hii watu wa bodaboda oye! Watu wa bodaboda oye!
Tutam. Nataka kuona nyuma tutam.
Haya.
Kama kuna presentation wange
Alafu wimbo ikiisha.
Chini kwa chini. Tukimalizia wote tufanye hivi. Tukimalizia wote tufanye hivi kina mama. Wow! Wapi shangwe na vigelegele? Nataka kuona tutam huko mwisho. Nataka kuona tutam pande hii. Wapi tutam ya pande hii? Wapi shangwe na vigelegele? Asanteni.
Sasa wacha tumpatie, naomba tukae chini. Naomba tukae chini tuendelee na program yetu, maana kwa dakika 5 Mheshimiwa Deputy President atafika hapa. Uko tayari kumpokea Deputy President wa Rais wa hii Jamhuri ya Kenya? Asanteni sana. Basi nitachukua nafasi hii nimpatie Mheshimiwa Gor MCA kutoka Ololua Ward azungumzie kwa dakika 2. Karibu sana Mheshimiwa Gor.
Haya. Kajiado oye!